On to the next one, K2ga. Yeah, nafahamu mwanamuziki kutoka Kings Music. Yeah. Ni moja ya wadogo ambao anaimba sana. Nafahamu kuhusiana na hiyo issue. Anasema sasa hivi ni mpweke na hii ni baada ya kuondoka Cheed pamoja na Killy. Anasema kwamba kitendo cha wale kuondoka si kwamba eti alikuwa na ushindani nao maybe na nini, ni watu ambao wamekuwa nao wanawafahamu vizuri, but huko kwaliko yani yeye hofi chochote, anaamini kabisa wale wanapatia yao na yeye anapatia katika huu muziki wa Bongo Flava, but upweke lazima, kwa sababu ni wana alikuwa kawazoea wamefanya kazi kwa pamoja. Sasa hivi hakuna mtu ambaye anaweza akamchallenge na nini, so watch out bwana K2ga. Yes, kali kuliko kutoka E News.
Kama umebaki peke yako hivi, watu wana hofu sana na K2ga kwamba pia huu ukimya unaweza ukasababisha akapotea. Hivi unahisi kuna upweke ambao unao?
Upweke upo kutokana na ndugu zangu walioondoka. Ni mazoea ambayo nilikuwa nao muda mwingi na kukaa nao, kupiga nao story, kubadilishana, hata nikiwa nafanya nyimbo nawapelekea au nawasikilizisha, wanatoa comment zao. Kwa yale mawazo yao pia sasa hivi hayapo. Kwa hiyo lazima upweke lazima uwepo.
Alafu pia unaogopa kwamba wamegeuka kuwa wapinzani, wamegeuka watu ambao mtashindana kwenye game.
Hapana, sina imani. Kushindana pia hata kwa achilia mbali kwenye kushindana, hata pale tulivyokuwa nahisi tulikuwa tunashindana.
Lakini si timu moja, akifanikiwa mmoja mnaona wote mnaenda.
Inawezekana hivyo unavyosema, lakini baadaye sisi tuko kama solo artist. Kwa hiyo lazima mmoja, lazima kunakuwa kila mmoja afanye vizuri mradi aonekane kwa jinsi gani alivyo.
Okay.
Yes, hata kwa walivyoenda huko, achilia mbali hao wawili, kuna wasanii wengine wapo na wanafanya vizuri kwenye game sasa hivi. Kwa hiyo sina imani kwa nitakuwa bado kwenye mashindano. Mimi mwenyewe najua kwa nipo kwenye mashindano.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo hauwahofii na sio washindani wako?
Mimi siwahofii ila nawaombea.
Okay.
Yeah, mafanikio.
Haudhani kwamba ni washindani wako kwenye game?
Kwa mimi siwezi kujishindanisha nao kwa sababu kwa nawajua, wananijua.
Kwa sababu gani?
Kwa siwezi kushindanishana nao.
Kwa hiyo unaamini kwamba hakuna utakachokifanya kipya wala wao hakuna watakachokifanya kipya?
Inawezekana wakafanya vipya kwa sababu wanaweza kukutana na watu wengine pia, wanaweza wakakaa kila ujue mziki upo, kila unapofanya nyimbo yaani una vitu vinakujenga.
Okay.
Kwa kila nyimbo hiyo inayofuata, nyimbo inayofuata inakuwa bora zaidi kushinda inayofuata nyingine. Kwa uwezo wao mimi nauamini kwanza. Pia nawakubali.
Yeah.
Kwa naamini wanachokifanya wanaweza wakafanya kizuri zaidi.
Oh yeah. Watu wameshangazwa sana na maamuzi yako ya kuamua kubaki peke yako mpaka alivyokuja Tony. Hivi kwa nini uliamua kubaki?
Kwa sababu nilikuja mwenyewe nikiwa peke yangu.
Okay.
Yes.
Na unahisi kwamba uko sehemu sahihi, kwamba ipo siku wewe na wewe utafanya yale ambayo unayataka au tayari umeshayafanya kwenye muziki wako?
Mimi naamini niko sehemu sahihi kwanza, na nitafanya yale ambayo nitakayotaka, na naamini Mwenyezi Mungu yupo na ananitizama na yupo pamoja na mimi bega kwa bega kwa kila kitu ambacho ninachokiomba na ninachokitaka.
Oh yeah.
Yeah.
Mpaka sasa hivi hapa umeshatimiza baadhi ya malengo ambayo ulikuwa unayawaza kupitia Kings Music?
Yeah. Zamani ulikuwa huwezi kunioji sababu ulikuwa unijui. Sasa hivi unanijua ndio maana unanioji.
Si maarufu tu.
Nimetokea Kings Music. Yeah.
Si maarufu.
Ndio maarufu, ndio maana
Watu wanataka kuona gari, nyumba.
hivyo vitu unavyozungumza nimevizungumza kwenye nyimbo yangu, kwa hiyo utavisikiliza.
Kwamba imekuwaje yani mpaka sasa hivi tunakaa kwa Alikiba?
Kuhusu kukaa kwa Alikiba niseme ni kama sehemu ya chuo ambayo nipo na najifunza vitu vingi pia, na sio kama naweza nikatoka hata leo kwa Kiba na nikakaa sehemu nyingine na mambo mengine yakaendelea.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo si kwamba hakuna hela ya kupangisha nyumba.
Hapana.
Sio kwamba mkataba wetu hausemi tutapewa nyumba.
Unaongea na unaongea na simu? Hapana, mambo mengine siwezi kuongea. Yes.
Okay.
Sina maneno kunyonge nilonao, niwe na nyumba na magari.
Lakini mkataba upo sasa hivi.
Mkataba upo.
Maana tunakumbuka mara ya mwisho kulikuwa hakuna mkataba bado.
Mkataba upo nao, yes.
Wa miaka mingapi?
Haya ya kuhusu. Haya kuhusu.
Sasa mashabiki bwana wanataka kujua.
Wao wajue tu mkataba upo, lakini sio kila mkataba ambao unaweza ukautangaza mimi mkataba wangu upo hivi, lakini ndugu zangu, jamaa zangu wa karibu wanajua kipi ambacho kipo kwa Kings Music.
Na hakikubani.
Wala kinibani.
Watu wanasema masharti ambayo unayawekewa kwamba mpaka utoe ngoma ndo tukuone yanasababisha mashabiki, unapoteza mashabiki. Wasanii wapya wanakuja wanachukua nafasi ya K2ga. Wewe hili unalichukuliaje?
Inawezekana kuwa kila nafasi mtu atakayopewa na akaifanyia kazi, na maana Mungu kamjalia apewe.
Okay.
Yes, kwa mimi naamini kuwa Nafasi zipo na nafasi yangu ipo. Ipo pale pale, na ndio maana leo ipo, nimefikia hapa na mnaniona, kesho tena mtaniona. Kikubwa ni uhai.
Tunakuona kwa ngoma mzee, yani msanii kama msanii hatukuoni kwa showbiz, show off, umetokea hapa na pale, watu wanahofia.
Sinaga hizo show off za hivyo. Ila naamini sana kwenye kazi.
Sio kwa sababu huna,
Sina nini?
hujawezeshwa, si mkwanja.
Kuwezeshwa vipi? Mkwanja kwa nataka nikae na pesa zangu naanza kujidanganya jamani nina pesa. Hapana bwana, sio hivyo.
Tungekuona.
Wewe unatakaje sasa? Ndio kama hivi sasa mimi nataka ujue kazi yangu ndio inanifanya niwe mpaka nyie mgundue mimi nina nini.
Kuone.
Kwa hiyo naamini kazi yangu ninayoifanya watu ndio watafahamu K2ga anaimba. Kwa hiyo nitawaonyesha watu wangu jinsi gani ninaimba, jinsi gani uwezo wangu wa muziki upoje, na nitafanya hivyo na hapa kwa Mwenyezi Mungu leo. Na kuapia mpaka na wewe.
Lakini hautatuonyesha mafanikio.
Mafanikio huwezi kuonyesha sababu mafanikio yapo vipi? Mafanikio yangu nikikuonyesha wewe ni mazuri, nikikuonyesha kama unaweza ukajua na ukakuwa na amani kwa nataka niwe kama K2ga. Lakini pia anaweza ya kujengea chuki na mimi pia. Kwa hii K2ga ana kitu kama kile. Kwa maana mbona ana nyumba nzuri tu, baba anaimba imba anaimba imba nini? Hivyo mimi siwezi kuvitaka na nimefundishwa pia hivyo. Kuna wengine hawana.
Unahisi kwamba walioondoka na wewe ambaye umebaki nani ambaye amefaidika sana?
Sijui sababu hakuna mtu alionyesha faida zake. Yes.
Yaani kivipi? Yaani wewe hujioni kama umefaidika?
Mimi
Hauhisi kama kuna vitu umemisi
sio kina nani?
waliotoka?
Wao wametoka na hisi kuna vitu wenyewe wamefaidika navyo na mimi nipo kuna vitu nafaidika navyo.
Unahisi nani kafaidika zaidi hapa?
Sijui.
Kutoka kubaki?
Sijui. Sijui. Sijui.
Kwa nini hujui?
Kwani sijui?
Unawasiliana nao?
Siwasiliani nao.
Mawasiliano yaliisha baada ya kuondoka pale.
Unaongea na mimi, unaongea na simu.
Si mlikuwa marafiki nyinyi?
Hebu tuachane hayo mambo.
Kwa nini mawasiliano hakuna?
Tuachane na hizo vitu babu.
Unahofia watakushawishi?
Hapana, mimi sishawishiki na mtu yoyote. Kwanza nina maamuzi yangu.
Okay.
Yaani kwa sio mtu yoyote. Ali mwenyewe anajua na watu wengine wote nina maamuzi yangu mimi.
Oh, yeah.
Yes, nikisema hapana ujue hapana. Wenyewe wasema kama kwenye gari unasema kuweka hand brake. Kwa nikiweka hand brake yangu hivi, hakuna hakuna tu. Yes.
Kwa hiyo hakuna mawasiliano na sio kwa ubaya.
Huko nimekwambia huko sio kwa ubaya.
Okay, lakini mawasiliano hakuna.
Mahusiano yapo sababu namba zao nazo na mimi namba zangu tunazo, tuna kupigana tunapigana, sasa tulipigana nyuma kwa sasa hivi hatujapigana.
Lakini hampigiani.
Yes.
Kwa hiyo wamekuambia kule walipo mafanikio yao bado?
Wewe sikiliza, staki.